MCL Digital.
Nimeshasema tayari tarehe 8 mwezi wa 12 tulikuwa na kamati tendaji ya baraza la wazee, lakini pia kuna kamati tendaji ya BAVICHA. Tarehe 10, tarehe 9 kulikuwa na mkutano mkuu miwili ambao ulikuwa mkutano mkuu wa baraza la vijana wa CHADEMA kwa maana BAVICHA na baraza la wazee, ambapo walifanya uchaguzi wa kuwachagua mwenyekiti na makamu wa baraza. Lakini jana pia ukawa na uchaguzi kwa ajili ya kamati tendaji ya mabaraza yote mawili kuchagua katibu mkuu wa baraza, manaibu wake na mweka hazina. Na baada ya jana, leo ambayo ni tarehe 11, kamati tendaji ya baraza la wanawake wa CHADEMA kwa maana BAWACHA imeanza kuketi kwa ajili ya kuandaa mkutano, kikao cha mkutano mkuu ambao utafanyika kesho. Kwa hiyo kesho ndio siku ya BAWACHA ambapo watakuwa wanaanza kumchagua mwenyekiti wa BAWACHA taifa, watachagua makamu wenye viti kwa maana Tanzania bara na Tanzania visiwani. Na kesho kutwa ambayo itakuwa ni tarehe 13, kamati tendaji ya BAWACHA tena itaketi kwa mara nyingine kwa ajili ya kumchagua katibu mkuu wa BAWACHA na manaibu wake kutoka bara na visiwani. Baada ya tarehe 13 kutakuwa na, haitakuwa break, hatuwezi kusema ni break, hatuwezi kusema ni mapumziko kwa sababu vikao vingine vitakuwa vinaendelea kwa maana secretariat na vikao vingine huko vya kikatiba. Lakini tarehe 16, na hii ni muhimu, tarehe 16 kamati kuu ya chama itaketi kwa ajili ya kufanya uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali ya wa ngazi ya taifa kwa maana ya ndani ya chama. Tarehe 16 kwa kutakuwa na uteuzi kwa maana ya zile nafasi za mwenyekiti wa chama taifa, makamu wa chama Tanzania bara, Tanzania visiwani. Kutakuwa na wale wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, kutakuwa na wajumbe wa baraza kuu la chama ngazi ya taifa. Kwa tarehe 16 kamati kuu itaketi kwa ajili ya kufanya, baada ya kuwa kazi zimeshafanyika, kazi za usaili, kwa tarehe 16 kamati kuu inaketi kwa ajili ya kufanya uteuzi wa wagombea wenyewe, wagombea rasmi wa nafasi hizo kama nilizozisema. Sasa huko mbele, baada ya tarehe 18, tarehe 16 kamati kuu ikishaketi, tarehe 17 baraza kuu la chama litaketi kwa ajili ya kuandaa ajenda za mkutano mkuu wa chama ambao utafanyika tarehe 18, ambapo ajenda yake pamoja na ajenda zingine ikiwemo mabadiliko ya katiba, ajenda kuu itakuwa ni uchaguzi wa ndani ya chama. Alafu tarehe 19 mwezi huu baraza kuu la kwanza litaketi kwa ajili ya kufanya kuthibitisha uteuzi, lakini kwa kupiga kura ya kumchagua katibu mkuu wa chama na manaibu wake, kwa maana ya naibu wa Zanzibar na naibu wa bara. Tarehe 20 kamati kuu ya kwanza itaketi kwa ajili ya vikao vingine vya kikatiba kama ambavyo tayari nimeshasema. Hasa baada ya kusema ratiba hiyo kwa ujumla, hapa sasa tuko sema za ndio nyingi zaidi ya 50% kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA, na alikuwa ni Haji Abeid Haji. Sasa kwa namna hiyo pia kuna matokeo mengine ambayo jana watu walikuwa na hamu ya kuweza kuyapata kwa sababu ilitokea usiku zaidi yakawa hajatangazwa, lakini pia nafasi ya baraza kwa maana baraza wazee walifanya uchaguzi wao juzi na wanapata safu yao nyingine mpya kuanzia mwenyekiti mpaka katibu mpaka naibu, na nitasema kama ni Hashim Juma Isa ambaye kama unavyojua kwa pia ameserve kwa miaka mingine mitano iliyopita, kwa amepewa muda mwingine tena miaka mingine mitano, na makamu wake kwa bara atakuwa Susan Sai Mlimo ambaye pia naye mnajua anakwenda kuserve kwa mara nyingine tena, na makamu wake wa mwenyekiti kwa makamu mwenyekiti baraza la wazee kwa upande wa Tanzania Zanzibar ni Idrisa Jumbe Mkila. Kwa nafasi ya katibu mkuu walikuwa wanagombea watu wawili, kulikuwa na Roderick Emmanuel Lutembeka na Dr. Milton Makongoro Mahanga, na wazee wakamchagua Roderick Emmanuel Lutembeka kuwa katibu wao kwa maana nyingine katika katibu wa baraza la wazee wa CHADEMA. Kwa nafasi ya naibu katibu mkuu bara alichaguliwa, kulikuwa na watu wagombea wawili, Andrew Soge Kimbombo na Helen John Kayanza, na mkutano ule, mkutano mkuu wa baraza la wazee ukamchagua Helen John Kayanza kuwa naibu katibu mkuu wa baraza la wazee kwa upande wa bara. Kwa upande wa naibu katibu mkuu Zanzibar kulikuwa na wagombea wawili, Haji Kali Haji, Hamadi Mwitumbe Mbalu, Na wazee wakamchagua Hamadi Mtume Mbaru kuwa naibu katibu mkuu wa baraza la wazee kwa upande wa Zanzibar. Baada ya kutoa viongozi wa ngazi ya juu kwa idadi niliyotamka kwa mujibu wa mwongozo wa baraza la wazee, jana ikabidi kamati tendaji iketi Elasto Singila Quota. Kwa hizo ni update ambazo kwa kadri mkoa mnazihitaji, na kwa hatua sasa kama nilivyowaambia, kwa sasa kikao kinachoendelea ni kamati tendaji ya BAWACHA kwa ajili ya kuandaa mkutano mkuu ambao utafanyika kesho kwa ajili ya kuchagua viongozi wao wakuu wa ngazi ya taifa. Kama kuna mtakubaliana sisi kwamba unapoamua kuchagua democracy maana yake na gharama zake, na gharama democracy lazima kukaa hapa siku tatu kumpata mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa baraza la vijana. Uchaguzi ulikuwa ni wa moto kweli kweli, uchaguzi wa vijana. Baadhi yenu mlikuwa hapa, tulikuwa tunakesha na nyie hapa. Hatimaye waliweza kumchagua Mheshimiwa John Justin Pambalu kuwa ndo mwenyekiti wa baraza la vijana wa taifa, akichukua nafasi ya Ole Sosopi ambaye amemaliza muda wake. Kwa upande wa makamu mwenyekiti wa BAVICHA Bara, mkutano mkuu wa BAVICHA ulimchagua Moza Ali kuwa ndo makamu mwenyekiti wa BAVICHA kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa Tanganyika, na mkutano mkuu kamchagua Mheshimiwa Omar Othman Nasoro kuwa ndo makamu mwenyekiti wa BAVICHA kwa upande wa Zanzibar. Matokeo ya katibu mkuu na naibu katibu mkuu tayari nimeshawatajia.
Subscribe MCL Digital.